Maybe weekend moja na hiyo ingine. So sisi tumekuwa na mother, and she was a strict disciplinarian. Ũngĩaiguire agwĩta ngũrwe, saa hiyo hakuwa amevaa kitambaa ya giroti, saa hiyo hakuwa amepata neno, saa hiyo hakuwa amekutana na neno. Ũngĩaiguire agwĩta ngũrwe, maybe anga tondũ at some point nĩ twarĩithagia ngũrwe gwitũ. We used to have pigs at our home. The next thing kĩrĩa kĩngĩ gĩgũkorwo kĩrĩ next, akorwo nĩ rũkũ ruma riko, agũkũringa na rũkũ rũu nĩgetha ũgĩe mĩtugo. No tũtietigĩrĩte mami mũno ta mũtumia ũrĩa watũreraga wĩtagwo Njambi. Njambi arĩ gũkũ? Njambi arĩ ha? Njambi ũyũ Njambi ũyũ ũrĩa nĩwe twetigĩrĩte gũkĩra mami. Nĩwe watũrerire tũrĩ anini, tũrĩ twana tũnini, na tũgĩkinya kũgimara, na thengiũ mũno nĩ watũrerire wega, no nĩ watũhũraga mũno. Thĩna, the problem is tukaenda kuambia mam tumepigwa, badala ya ate kuhurumiwa unaongezewa ingine. So Njambi took advantage. So alikuwa na deal na sisi kwa sababu alikuwa anajua haezi pelekea maneno mam. Mama hakuwa anaenda kanisa sana those days tukiwa huko Watuka, na sisi tukadecide kwenda kanisa hivyo tu, tukajipata tunaenda kanisa. So we found ourselves in the AIPCA choir. Ndirikanaga tũrĩ kwaya-inĩ, twekorire tũrĩ kwaya-inĩ. Baba mũnyinyi, Uncle Herman the late, alikuwa amealikwa harambee ya AIPCA Watuka, akaona watoto wana dance kwa kwaya, akirora ciana ici githĩ ti cia mũrũ wa nyina, nake nĩ wa PCA. So that is how he talked to my father, akĩmũria kaĩ ciana ciaku ciathamire kanitha kana nĩ gwathire atĩa? No nake baba hingo nake ndathiaga kĩ kanitha. It was a turning point because that is the time our parents joined church and they became very firm church, PCA church members. Niĩ nĩ nginya kũbatithio nĩ wĩhia wa kaba tuge niĩ ndabatithirio ndĩ class 4. Ndatũraga njĩtagwo Mathenge wa Simon, Mathenge wa Simon, Mathenge wa Simon. So that early history, mom mentored us, akatushikilia. Ithuĩ twĩ gĩcagi, sisi tukiwa huko kwa village Watuka, na namhape nimeona mwalimu wangu wa nursery hapa, Teacher Lydia. Teacher Lydia ako wapi? Mwalimu wangu wa nursery ako kule nyuma. Muhurire iruhi, ũrĩa nĩ mwalimu wakwa wa nursery, Teacher Lydia. Mom made sure, despite that the challenges that we had in those villages, mami, ithuĩ twarĩ ciana cia mbere kũgũrĩrwo iratũ na thuti ya kauda suit twĩna my brother ũrĩ haha wĩtagwo Kairũ. All the time we used to have kauda suit similar because of the efforts of mom. So mom brought us, she nurtured us, and then we moved in 1986, we came here. She used to wake up very early in the morning because the school is far. She used to wake up very early in the morning. Anatupikia chakula, tunabeba tunaweka kwa ile kabol, unaenda nayo shule. Alafu alikuwa anapika asubuhi so that at least hata ikifika saa 5, I mean saa 6, it is not that cold. Hangetupatia chakula ya jana. Alikuwa anapika asubuhi, tunaenda nayo. Mama has been very close to us together with our late father. They introduced to us, and my wife has said, my wife has actually said it. We are one of the very few families ambao every 2 months we meet as a family. We go visiting each and every brother, sister. Tunaenda kutembeleana every 2 months. Actually, hii meeting here this month tulikuwa tunataka kufanya kwa Grace on the 30th, and then on the 31st we come and do a fundraising here ya kanisa ya mam together with some fellow golfers.
and some other people who had decided to join in na tukuje tusalimie mom. Unfortunately, that one did not come to pass. Your Excellency, my wife has said that on Tuesday last week, we decided to come and say hi to Mom because my wife also wanted to say hi to her. Mimi nilikuwa nimeona mom because every other weekend nilikuja nakuja nasalimia mom. In fact, to most of the golfers, tukimaliza golf nilikuwa nawaambia hata sikai kwa club, nakimbia nyumbani nisalimie my mother. So to you, all of you, if you have your parents alive, kindly muwe munawatembelea. So Your Excellency, we came here on Tuesday na my wife amesema because you, Your Excellency, had put me in a program that I was going with you to the United Kingdom, the UK, for a number of functions. So I came home to come and tell Mom that I'll be going away. I'll be going out of the country. It was my usual thing. Whenever I'm going out of the country, because I'm a member of South Africa, whenever I'm going to Arusha or to any other place, I would come here and tell Mom, mimi naenda. So wakati tumekuja na my wife, as she has said, that time unamsalimia, msalimia wakia maito, akaniambia wakiawa. But the previous weekend tulikuwa na yeye na nilikuwa nime, no, the preceding weekend nikamsalimia wakia maito, akasema wakia maito. Of course naturally ukiwa mtu wa Nyeri akikwambia wakia maito na wewe you are a man, unaona hapa kuna shida. Nikamwambia mam, githĩ ti mathenge waku? Akacheka, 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 then she was okay. But on this particular day nilimsalimia wakia maito, akasema wakiawa. So she was okay. Tukakula pamoja, then mwishowe nikamwambia mam, nimetumwa na His Excellency Riggy G kwenda London. I tried to explain London niku tondu mam nĩ ararĩ na dementia ilikuwa imeingia. She had dementia. She didn't have any other condition. Hakuwa na any other sickness. Is that dementia ile tu ya kusahau hapa na pale, which is a condition. So ndamwĩra naenda London, ngiona ndananyita, ngĩmwĩra naenda kuona Queen, agitheka akacheka. So you know, wakati nimemwambia nimeenda kuona Queen, so nikaona kumbe ameshikanisha ni wapi naenda. Then on Thursday, Your Excellency, you dispatched us. Gitugati Methu, Samidoh and myself. Na tukaingia ndege tukaelekea London. Tulitoka usiku on Thursday. Na tulikuwa tunafika 6 in the morning kule London. Kuland tu hivi in London, the first message I got is from my brother, my younger brother Cairo here. It is urgent, call home. Nikampigia. He told me mom amecollapse nyumbani na my sister is crying all over Joyce. So yeah, hajui what is happening because Cairo is a med, ni daktari, lakini he was not here. So akaniambia mom, I mean Joyce ni kulia analia. So they were able to call our cousin, akakuja akachukua mama hapa nyumbani, wakamkimbiza hospitali. But unfortunately before afike hospitali, our mom had rested. I want to say that I have this courage to speak in front of you because I have no regrets. I have absolutely nothing that I would say would really would have wanted to do for mom that we didn't do. We did everything for mom. We made her comfortable. Even if she wanted, if it was a medical condition that required her to be taken out of the country, would have done that. But there was not that medical condition to take her out. Mom was 83. Miaka ya Biblia ni 70. So ukiwa mtu mzuri, hii ingine yote ni bakshishi. So for us as a family, we are celebrating mom. We are here to celebrate the life of mom. And we thank God Because our dad left us 20 years ago, but Mom has stood firm, held us together. Not many families speak in one voice, but this family speaks in one voice under the stewardship of Mom. Even if she has gone, the gel and the bond that she has brought to us, we want to assure you, we will still continue. So, Your Excellency, I remember when I got the news, tulikuwa na mtu anaitwa Methu, the two of us, na tuko airport. Hao wengine wote ni wazungu, so they don't understand, they could not understand this mtu analia, because of course I cried. But Methu took care of me, Your Excellency. Akanikalisha chini, tukakaa for about 2 hours. Then, in the wisdom of Methu, he thought, sasa, because you can't go back, there's no point of going back, because even if I wanted to come back, I would have boarded the next plane. However, you would not have changed anything. So Methu akaniambia, wewe, tukae hapa kidogo, tutarudi. Methu is my good friend, so he knows I love golf. Methu akapiga piga simu hapo, akatafuta golf club, nikapelekwa kwa kiwanja. The reason Methu alinipeleka kwa kiwanja is at least kwanza nisahau maneno ya kulia na nini. So for 5 hours tulizunguka na Methu kwa kiwanja, at least I was able to heal. The second day tukaenda usiku. The second day Methu akaniambia, sasa si you are an Arsenal fan? Sasa nataka kupeleka kiwanja ya Arsenal. Kamwambia hakuna game, akaniambia tutakupeleka kiwanja. Tukaenda kiwanja ya Arsenal, nikapigwa picha, oh, hapa ndio Saka anakaa, hapa ndio Raya anakaa, nini, nikapigwa. So for another 5 hours again I was comfortable, niliondolewa maneno ya mama. In the evening, Your Excellency, tukaenda ile function ulikuwa umetutuma na tukashikilia vizuri. Finally, the last one on Sunday. Nikaambia Methu, I don't want to go anywhere because nilikuwa nimekosa ndege kabisa. I had only gotten flight ya Monday. Kamwambia Methu, mi nakaa kwa hoteli, we enda. Akatafuta ticket. Arsenal was playing with a team called West Ham. This, me, I'm a supporter of Arsenal. And ordinarily, nikienda, of course, nitaenda kusupport my Arsenal. Akatafuta ticket ya stand pahali watu wa Arsenal wanakaa, ikakosa. Methu, who is a supporter of Man U, either by default or by design, akatafuta ticket ya pahali watu wa West Ham wanakaa. Sijui kama mnashika. Let me break it down. Ni kama mimi mtu wa one term, niende mkutano ya watu wa two term, alafu Riggy G aseme harambee. Akisema harambee, si mimi ni one term, si nitasema nini? One term. Lakini nimeketi na watu wa, unajua ile shida inaweza tokea. So that is what Methu did to me. So Methu akapata ticket, lakini tukaenda, wazungu wote ni wa West Ham, lakini wanatuangalia hivi, wanaona they were very suspicious of us because walikuwa wanaona these are not West Ham supporters. And funny enough, tulikuwa na kofia za red. Na mzungu mmoja akaniuliza, "Are you an Arsenal fan?" Instinct, kwa haraka nikasema, "No, no, no, no. I'm for West Ham." So tukaenda tukaketi. Mpira ikaanza, ikachezwa, ikachezwa. Your Excellency, Methu aliniweka kwa shida mingi. Wakati Arsenal inaenda kuingiza, nikasimama hivi kama nafurahia, nikakumbuka I'm not supposed to celebrate, because if I did, I want to assure you, ningetolewa mbio na vita ingekuwa mingi. So finally, Your Excellency, vile nilifanya, after hiyo goal iliingizwa, I went out. In the 96th minute, we West Ham wakaingiza. Methu was everywhere celebrating, hugging the wazungus and everybody. Hawajuani, they were hugging, but good enough sikuwa hapo, because kama ningekuwa hapo, of course it would have been the other way round. But the good thing is, to cut the long story short, mimi nilitoka, I could not withstand. Nikatoka, nikakaa nje. But God was also on my side. Nilikuwa nimeambia Methu, kindly, nilikuwa nimeomba Mungu, kindly, I have lost my mother. Kindly help me that Arsenal doesn't lose this game. And for sure, VAR ikaangaliwa, ikasemekana walikuwa wamefanyia madhara goalkeeper na the goal was cancelled and Arsenal won 1-0. So tukatoka na Methu tukaenda nyumbani and the rest is history. Your Excellency, nikimalizia, I want to say that when you sent me to UK and when I got that information, the instinctive thing was to come back. But I called my wife. Nikamwambia what has happened. Akaniambia, there is no point of you trying to rush and come back home. I will stand in the gap. I will stand in the gap. Na mutina muhurira ruhi. So, ngĩaria na Gĩkũyũ, mũtumia ũyũ wakwa, rĩrĩa mami akuire, tondũ mami akuire ndĩ London, ngĩmwĩra nĩ ndĩrenda gũcoka. Akĩnjĩra aca, tiga gũcoka, tondũ ona hatirĩ bata wa ũgĩcokia oro ũguo na ndege ũkĩruta kuona it becomes very expensive. We thiĩ mũrĩkie function ĩno mũgũthiaga, nĩ ngũnyitĩrĩra. My son, hebu simama. My son Imani, mpigieni makofi. He was a boss at home. Yeye ndiye alikuwa anakaribisha wageni. He stood also in the gap. Thank you so much. Mheshimiwa Mugambi Gichuki, together with Father Munene, together with my sister Wangeshi, the team also, Team Kanini, led by Mureithi Maina here. Your Excellency, my absence was not felt because of those teams. And if I inadvertently I left your name, I just want to say that thank you, you stood in the gap. So Your Excellency, tulimaliza function, mi nikakuja on Monday jioni na nikakuta kila kitu imepangwa. So Your Excellency, in a nutshell, we are celebrating a lady who was committed to her family, to the society, and to church. She was whole. Mami ũngĩrokire gũkũ na nĩ mũĩ. Mami.